Wainaina, bado muko gangari? Bado muko gangari? Mmekaa as if mmepata njaa ama nini? Bado muko sawa? Mnafurahia wageni? Haya, sasa kuna Didmus wa Barasa. Haya, karibu sana Didmus wa Barasa. Gavana mtarajiwa huko Bungoma, asante.
Haya, watu wa Moi's Bridge, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione salamu wale wako nyuma, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Mimi nimeitikia mwaliko ya huyu gavana wenu nikuje hapa kuleta pesa ili wale ambao wameathirika na biashara yao wapate afueni tena, wasimame tena. Hiyo ndio imefanya nimefika hapa, na vile nimekuwa nimekaa hapa nikaona vijana wameingia hapa. Unajua mimi huyu mjomba yenyu DK huyu ni dada, ni ndugu ya bibi yangu, yeye ni shemeji yangu. Sasa nimeambia yeye wale vijana wangekuja kuharibu, kwa sababu nimeona mwingine anajaribu kupeleka magondo kwa chakula ya mama huku chini. Sasa DK, unataka watoto waharibu chakula ya mama, sasa dada yako angekula nini leo jioni? Eh? Hii maneno ya fujo tuachane nayo. Unajua, nimekuwa nikijiuliza maswali, kwa nini Yesu hajarudi mapema? Tukikuwa vijana wadogo, pastor wanahubiri, wanasema Yesu ako karibu kurudi. Sasa hii nimefika miaka 40, Yesu hajarudi. Leo ndio nimegundua kwa nini Yesu hawezi akarudi. Kwa sababu ya sisi wanadamu tunaambia wananchi wakae hivi, sisi wenyewe tunakaa opposite. Unaona polisi amekunywa pombe Tusker, amelewa, anahangaika na mtu amekunywa busaa, na wote ni walevi. Hakuna haja ya mlevi kuhangaisha mlevi mwenzake. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nasema ukweli. Leo ni Jumapili, siku yenye parapanda italia, kama Yesu amerudi, isemekane walevi wapange laini, mjumbe yenyu DK atakuwa kwa hiyo laini. Mimi Didmus Barasa nitakuwa kwa hiyo laini. Huyu Oscar Sudi atakuwa kwa hiyo laini. OCS wenu wa hapa, yeye ndiye atakuwa mbele, tunakujaga na yeye Tusker huko Eldoret kwa bar huko. Sasa afadhali tukitaka Yesu afike mapema, kama tunakamata wale vijana ya kukunywa chang'aa na busaa, tuwakamate siku ya Jumapili, tuwapeleke kanisani, wawekelee mkono, waombewe, waache kunywa pombe, ndio Yesu atarudi haraka kabisa hapa kusonga mbele. Kwa sababu the problem that we Kenyans is facing is because we preach but while ourselves we are practicing things which are not compatible with what we are preaching. Mimi nikiwa nimefika hapa siku ya leo hapa, mimi ningependa kuambia watu ya Moi's Bridge, chenye kimetuleta hapa ni kutoa pesa ile ambayo itasaidia wale ambao waliathirika na mkasa ya moto. Na mimi ningependa kushukuru viongozi Jumapili wako holiday, wamechoma nyama wanakula huko. Gavana yenu na wa viongozi wenu wote, mjumbe wenu akiwemo, wameamua kujinyima ili tukuje hapa tutoe pesa, wale ambao waliathirika wapate afueni ya kusonga mbele. Na leo nimemanage kuambia hawa viongozi wote kwamba sisi tukue waungwana, na tayari nimeandikia barua kwa Secretary General wa UDA Bwana Hassan Omar Sarai kwamba atoe program, aandike, atafute wale National Executive Committee wakae chini so that they can come up with a rehabilitation program.
Kama kuna kitu kizuri kinastahili kukuzwa na kuendelezwa ni kitu kinaitwa amani. Ileo tungepigana hapa akaumizwa mtu, wanaoumia na kulia ni wenye mtu. Kwa hivyo, kwa vyovyote vile tuendeleze amani, tuendeleze upendo, tuendeleze udugu, sisi wote wa Kenya. Mheshimiwa Koti Moja, kwa heshima kubwa nasema asante sana. Wakati moto ulipotokea ulipiga simu kwa gavana Natembeya na gari likafika ili kuzima moto. Bwana Sudi, rafiki yangu Sudi, Mungu akuzidishie mema na wema, uendelee kuwasaidia wasiojiweza.
Sijakuja kukusifia, lakini umefanya mengi ya kusemwa na kusemeka, inastahili kutangazwa. Mheshimiwa mbunge wa Soy ni mtu rafiki yangu sana. Tunagawa jina, tumegawa slogan hapo awali. Nimezungumza naye hapo awali akanambia, Chemarget ngametau nito yuto 2027. Aleji ng'etin, aleji lolong'wo, ilolong'wo, sinyatebe kolalang. Sitaki kusema mengi, nasema wakaaji wa Moi's Bridge tuko pamoja. Mwenyezi Mungu awape faraja wale wote waliopatwa na janga la moto. Jina langu ni Daudi Kemboi, Chemarget. Asante sana.
Haya, asante sana Daudi. Sasa tufanye hivi. Bwana asifiwe. Mnasema mbele iko sawa na mbele iko sawa na. Kwanza kabisa pale tumeongea na gavana na tumeongea na Sudi. Na unajua sisi ni watu wa heshima. Chenye tu tunasema hapa Soy, tunasema heshima, heshima. Na kwa vile tumekubaliana heshima idumu, tumekubaliana gavana ataamusha wale magavana wengine. Karibuni sana magavana. Alafu Sudi atatusaidia kufanya harambee. Sawa sawa? Tumekubaliana hivyo. Sawa sawa? Ama mnasemaje? Si iko hivyo? Kwanza kabisa, kabla sijapeana program, nataka kusema hivi. Sisi kama wakaaji wa Uasin Gishu and the leadership that has been elected from 2022 up to 2027, we have the only privilege ambayo president wetu mpendwa William Samoei Ruto anatoka hii Uasin Gishu. Na nasema hivi, kwa vile sisi ndio tunaitwa Royal County. Unajua royal mnakaa kama king, mnakaa kama queen. Kwa vile vitu inakuja kabla hatujauliza, si ndio? Tunataka kuambia viongozi wetu, kuanzia kwa governor ambaye ni president wa county mpaka ma MCA, lazima tufanye kazi pamoja, kwa vile shida ya Soy si DK. Shida ya Kapseret sio Sudi. Shida ya Uasin Gishu sio koti moja. Shida ya wakaaji wa Uasin Gishu na the six sub-counties ni service delivery na maendeleo ifanyike. Tuko pamoja? Na maendeleo ifanyike. Ndio nasema hivi. Saa zingine, wewe usiharibu mkutano, my friend. Usiharibu mkutano. Tunasema hivi. Lazima viongozi waheshimiane. Ako, hiyo ni tafsiri kwa Kiswahili. Lakini amoche amwa Nandi. Kinandi kuna proverb wazee wetu, mababu zetu walisema, "Makindi boiyot nebo kapchi kotakosobei." Tumeelewana? Nikisema kwa Kiswahili, ninasema mwanaume mwingine huwezi kwenda kuzalisha mama ya jirani kama huyo mzee bado ana, ama namna gani? Uongo. Ana ne? Kamwa anan mamwa? Kamwa anan mamwa? Unajua hizi vitu lazima tusikie na tuambiane ukweli. That is why hata kama mtu hanipendi sura yangu, hawa wakaaji wa Soy walinichagua kuwa mjumbe wao from 2022 to 2027. So tunasema heshima lazima udumu. Na kazi yetu kama oversight, saa zile gavana hafanyi kazi vizuri, si ati tunasema kwa ubaya, tunasema kwa ile jicho ambaye nimeona kama kiongozi ya Soy, Hii haikufanywa vizuri. And that is why, wacha niseme initoke, sawa sawa? Wacha niseme ifanye nini? Wacha niseme ifanye nini? Hii mambo ya moto vile ilipatikana, nilikuwa naenda huko Ulaya, Dubai. Nikasema, there is no way that we have a municipality called Moi's Bridge and we don't have a fire brigade. Si nilisema hivyo? And we said, lazima kama sisi ni oversight, lazima tuambie governor tunahitaji fire station kwa hii Moi's Bridge. Secondly, I happen to have been a speaker. I happen to have been a speaker. Na mimi najua sheria under the PFM Act, section 111 inaongea juu ya emergency funds. And those emergency funds, nikiwa speaker, tulipitisha county disaster management. Kweli ama uongo? That is why nasema hivi, kama mjumbe wenu, nasema hivi, wale watu ambao waliathirika, we have a fund that is 2% of the total revenue of the county that is supposed to sort issues ya victims saa zile kunatokea shida. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mbele iko sawa na? Mbele iko sawa na? Unajua lazima tuambiane ukweli. Lazima tuambiane ukweli. Tumekuja leo kuja kusaidia jamii. But there is a fund that is more than 300 million that can assist these victims to build their businesses and to reconstruct their lives. Those are facts. Na ukitaka tukuwekee kwa mtandao, wenda soma PFM Act 2015, section 11 mpaka section 111 mpaka section 112. Hata mimi kama CDF, wakati last year Ziwa iliungua moto, dormitory ikachomeka, kwa CDF tuko na 10% emergency fund. Kama napata 200 million, lazima tuweke 20 million ya emergency. Na vile hiyo moto ilitoka, niliambia principal, "Wewe unifanyie kuanzia uniform mpaka sanduku mpaka the cost of the dormitory," and it went to 7.9 million and I paid within call and harambee.
Uongo.
Unajua lazima tuseme.
Uongo.
Lazima tuseme. Ako kakile ngong'wan kelion.
Uongo.
Kama ni chungu, lazima ufinye hiyo kidonda ndio ipone. And that is why I said, and I will continue saying, hapa Moi's Bridge, within 3 months, if we are not going to have a fire station, we are going to stop the payment of taxes to county government.
Tunakupiga.
Sawa?
Ne, Bomet,
Na hiyo is called service. It is service. Si kitu ingine. Sawa sawa. Mbele iko sawa na? Mbele iko sawa na? Muko chonjo? Muko sawa? Sisi ni watu wapenda amani. But there is no way, there is no way we can be prevented from saying the truth. We shall continue saying the truth, and we shall continue saying the truth, because the truth will always be the truth. Sawa sawa? Siasa, mnasikia? Hakuna mtu anaweza kuja kusema anaweza panga siasa ya Soi. Ni nyinyi peke yenu mtapanga siasa ya Soi. And I said DK is not the problem. Kama DK ni the problem, mtanitoa 2027. But I will continue saying the truth. We cannot be shut out because that we fear saying the truth. Serikali ya national government inafanya kazi. Serikali ya national government inafanya kazi. Sawa sawa? Lakini we want the county to also work. So nataka kusema mbele iko sawa na? Mbele iko sawa na? Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kusema. So vita yangu na governor ni service. I don't
Haya.
Wapi nduru ya koti moja?
Bas, asante sana. Haya, watu ya Moi's Bridge. Hebu tusalamiane hewani kila mmoja, watu ya Moi's Bridge. Haya, tusalamiane, salamiane, salamiane. Haya, asante sana, asante sana. Asante sana. Haya. Asante sana. Tutaimba baadaye. Haya, asante. Thank you very much. Haya, haya. Thank you, thank you, thank you. Haya, watu ya Moi's Bridge, hamjambo? Hebu tusalamiane sisi wote kutoka mpaka kule mwisho. Asante sana. Leo tumekuja hapa kwa sababu ya usaidizi ya victims ambao walipata shida kwa moto. Na wote ambao tulikuja hapa kusaidia waathiriwa, waje nione kwa mikono yenu wenye tulikuja kusaidia waathiriwa. Asante sana. Na kwa sababu tuko na wageni, tunataka kusema tumekuja kwa lengo, na hiyo lengo tunataka tumalize leo. Tumekuja na wageni, na kama wageni wako, sisi lazima tuonyeshe heshima, ama namna gani, watu ya Moi's Bridge? Hapa Moi's Bridge sisi ni jamii, tuko na kila kabila hapa, tuko na Waluhya, tuko na Wakikuyu, tuko na Sudanese. Sisi ni watu wa heshima, na leo lazima tuonyeshe heshima yetu, ama namna gani? Na pia tuko na viongozi wetu, na vile kila mtu anaongea, kuna uhuru ya kuongea, ama namna gani? Lakini kwa sababu ya heshima, niko na magavana ambao wamekuja baada ya mimi kuwaalika, na hawa magavana wanakuja kutusalamia na watuletee kitu kusaidia waathiriwa, ama namna gani? Muko tayari tukaribisha wageni wa ndugu yetu hapa? Tuko tayari tukaribisha